Will be built in the future for the rest of Africa.
Now let's talk blue economy, where Kuruwitu, a small fishing village in Kilifi County, once confronted with rising sea temperatures, pollution and decades of overfishing, the village took a step to protect the ocean by establishing Kenya's first coral-based no-fishing zone. They successfully restored degraded coral reefs, which are vital for breeding as breeding ground for fish. As Levis Musumba reports, fish stocks that had dropped just 18% in 2010 have now increased by more than 400%, revitalizing marine biodiversity and supporting over 2,500 households.
At Kuruwitu's shore, veteran fisherman Rogers Charo prepares for an evening at sea, once rich with life, now threatened by overfishing, pollution and climate change.
Mwaka 2000 kidogo kwa afadhali samaki kidogo yanapatikana sana, lakini kafika mahali sasa samaki wakaanza kupotea, ikawa mapato ni duni, machache.
Kuruwitu, a centuries-old fishing village, relies heavily on ocean resources. Fishmongers like Shida Shoka has been in the trade since 1990.
Wakati tulipoanza samaki ilikuwa ni shida, hakuna samaki kwa bandari zetu. Kama hakuna kwa bandari zetu, tunafata Mombasa, majengo kule King'orani, tunanunua samaki kwa bucha, tunakuja tunakaranga.
In 2010, ocean fish stocks dropped to about 18%, pushing both income and food security to the brink.
Sasa tumeunda chama kama wavuvi na wachuuzi kwa pamoja, tukasema basi ni bora tuangalie mahali kama ya hifadhi, tuangalie kama samaki watarejea tena ama vipi.
At the heart of the crisis were dying coral reefs, critical breeding grounds destroyed by climate change, poor fishing methods, and plastic pollution. But the community didn't give up. Led by local fisherfolk, they established Kenya's first coral-based locally made marine area, a 30 hectares no fishing zone aimed at reviving life under the sea and restoring the corals.
Tunafanya urejesho wa matumbawe kwa sababu samaki na matumbawe hawa ni wanyama ambao wanaishi kwa pamoja kwa kutegemeana. Manake mahali ambapo hakuna matumbawe huwezi kupata samaki. Kwa hivyo samaki anategemea sana matumbawe.
Over a decade later, fish biomass has increased by over 400%. Fishermen like Rogers are back in business, while Shida now earns up to 5,000 Kenyan shillings daily from fish sales.
Kuna samaki wale pale hujaa, maji yakitoka samaki wanatoka. Wakitoka kule, mvuvi kule si yuko karibu, anabeba na mimi napata samaki, wananisaidia.
In 2023, the project received 5 million Kenyan shillings grant from KEMFSED to expand its operation and strengthen climate resilience in the fisheries sector.
Milioni 5 tulikuwa ndani tumeweka hiyo education banda iwe iko nzuri, cafeteria iwe iko nzuri, glass boat tupate, vyoo viwe vizuri na tangi liwe zuri. Na kufikia sasa kwa sehemu hii kama mnavyoona sasa vile tulivyohitaji vimekamilika.
Kuruwitu demonstrates that when communities invest in nature, it in turn sustains the livelihoods that rely on it. Levis Msumba, KTN.
Well, that story does it for